Sherekea tu Yesu, apokea utukufu wake. Niko na furaha siku ya leo kwa nafasi hii, na ninanyenyekea chini ya miguu yake. Na Yesu asifiwe. Amen. Amen. Haleluya. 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 Ninataka nizungumze kuhusu watu watatu katika kitabu cha Danieli. Ninataka nizungumze kuhusu mtu mmoja ambaye anaitwa Danieli. Bwana Yesu asifiwe. Na katika mafundisho ya siku ya leo ninataka nizungumze kuhusu kiburi. I want to talk about pride. So we are going to read in the book of Daniel. We are going to read in the book of Daniel. Daniel chapter 2. Tunaenda kusoma Daniel chapter 2 verse 24. Tufike hadi 28. Daniel chapter 2 verse 24 to 28. Daniel chapter 2 verse 24 to 28. 2 verse 24 to 28.
Yes. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunasoma kitabu cha Danieli mstari wa pili, mstari mkubwa wa pili ama mlango wa pili, mstari mdogo wa 24 mpaka 28. Biblia inasema, basi Danieli akaenda kwa Arioko aliyewekwa na mfalme kuangamiza wenye hekima wa Babeli. Alikwenda kumwambia hivi, usiwaangamize wenye hekima wa Babeli, niingize mimi mbele ya mfalme, nami nitamwonyesha mfalme ile tafsiri. 25. Ndipo Arioko akamuingiza Danieli mbele ya mfalme kwa haraka, akamwambia hivi, nimemwona mtu wa hao wana wa Yuda waliohamishwa atakaye kujulisha mfalme ile tafsiri. 26. Andiko nasema hivi, mfalme akajibu akamwambia Danieli aliyekuwa akiitwa Belteshaza, je, waweza kunijulisha ile ndoto niliyoiona na tafsiri yake? 27. Danieli akajibu mbele ya mfalme akasema, ile siri aliyouliza mfalme, wenye hekima hawawezi kufunulia mfalme, wala Waganga wala wana jimu. 28. Lakini yuko Mungu mbinguni afunuaye siri, naye amemjulisha Mfalme Nebukadneza mambo yatakayokuwa siku za mwisho. Ndoto yako na jonzi za kichwa chako ulizoziona kitandani pako ni hizi.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninazungumza kuhusu mmoja ambaye anaitwa Danieli. Tukisoma Danieli wa kwanza, mlango wa kwanza, inatuonyesha jinsi ambavyo wana walichukuliwa na kupelekwa katika mji mwingine.
Yes.
Walipelekwa katika mji wa mtumwa. Bwana Yesu asifiwe. Na hii yote ilikuwa ni mipango ya Mungu, kwa sababu walitenda dhambi na Mungu akawauza katika ufalme mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Na katika neno Biblia inasema ya kwamba na wale ambao walikuwa wamechukuliwa katika Yuda, katika wana wa Israeli, kulikuwa na watu watatu ambao kulikuwa na Meshach, Shadrach na Abednego, na kukawa na Danieli. Bwana Yesu asifiwe. Walipoletwa katika mfalme, waliletwa ili wakafanye kazi katika ufalme wa Nebukadneza. Biblia inasema ya kwamba na mfalme huyu akaamuru ya kwamba kwa sababu watu hawa ni watu ambao wametekwa nyara katika nchi hiyo, ni lazima wakule chakula nzuri, wakavae mavazi mazuri, ili wanapokaa Walisema ya kwamba watu hao wenye hekima wote wakaangamizwe. Tukumbuke ya kwamba mfalme alichukua watu wanne, akasema awaunganishe na wenye hekima ambao ni kina Daniel na kina Meshach na Shadrach na Abednego. Wakati Danieli aliona kitu hiyo kimetokea, akauliza mtu ambaye anaitwa Arioki, ni kwa nini mfalme amesema wenye hekima wauliwe? Ni kwa sababu hata kina Daniel walikuwa ndani. Kama ni kuangamiza wenye maarifa, kama ni kuangamiza wenye hekima, hata wote pia watafanya nini? Wataangamizwa. Lakini Danieli akamwambia Arioki, sikia, ninataka unipeleke kwa mfalme, nitamweleza ndoto yake. Kisha akapelekwa kwa mfalme. Mfalme akamuuliza, nimesikia ya kwamba wewe unaweza ukaniambia ndoto yangu na ukaniambia maana ya ndoto yangu. Kinachonifurahisha ni kwamba Danieli alimwambia mfalme, sikiliza, hata wenye hekima wote hawawezi, hakuna yule mwenye hekima ambaye anaweza akasema ndoto yako, lakini ninamjua Mungu aliye juu ambaye ako na uwezo. Haleluya! Ninamjua Mungu aliye juu anayekaa mbinguni, ako na uwezo wa kusema ndoto yako na kupeana maana ya ndoto yako. Ujumbe wangu unatoka mahali pale ya kwamba sio mimi, lakini ninamjua Mungu. Ndiposa nikasema mafundisho leo tunazungumza kuhusu kiburi. Haleluya. Tukumbuke ya kwamba watu hao walipoletwa kwa mfalme, mfalme aliwaona kuwa mara 10 zaidi ya wale wengine. Kumaanisha kama ni Danieli anajua ya kwamba niko na Mungu, angepelekwa kwa mfalme angesema ndio ninajua. Mara nyingi tukiangalia watumishi wa Mungu, unapata mtu yani kwa sababu ya kiburi anasema mimi hata naenda kuambia Mungu aondoe zile vitu. Haleluya. Yaani mtu anasimama akiwa na mamlaka anasema mimi hata nitawalaani kwa sababu mimi ni mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yaani ushawahi kuwa na ujasiri, unajua kwamba mimi najua kupika ugali. Yaani ile pride, mimi ninajuanga tu kupika ugali, hiyo ni obvious. Alafu unaweka maji, bahati mbaya inatoka ikiwa mbichi. Haleluya. Yaani umeweka tu maji kwa sababu ya kiburi yako, unajua mimi sijaitoa ugali mbichi na siwezi na nitaanza aje? Ama unajua tu mimi ninajuanga kupika, na ile siku unapika unajipata umeweka chumvi mingi kwa chakula. Bwana Yesu asifiwe. Ninazungumzia kiburi ya kwamba unajionanga tu wewe unajua, yaani uko na uhakika, haujui ya kwamba ni Mungu anakuwezesha, haujui ya kwamba bila Mungu hauwezi. Unajuanga mimi najuanga tu kuimba kabisa, ninajua hata niamshe usiku nitaimba. Bwana Yesu asifiwe. Hautambulishi Mungu kwako.
Unasema nini?
Bwana Yesu asifiwe. Hautambulishi Mungu. Yaani ninajua kiburi, ninajua kushinda mtu mwingine, ninajua kufundisha kushinda mtu mwingine, ninajua kuimba kushinda mtu mwingine. Lakini Danieli ananifurahisha akisema mimi siwezi, lakini kuna Mungu aliye juu mbinguni ambaye anaweza akakuonyesha ndoto yako. Sijui kama mara nyingi tunatambulisha Mungu kwa maisha yetu. Sijui kama unajua kwa hiyo kazi yako, si kwamba unajua kazi, lakini ni kwa sababu ya Mungu kwa mahali pale.
Kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Unasema
Hata katika ndoa yako si kwa sababu wewe ni mzuri na mwingine amekosa ndoa, ni kwa sababu ya Mungu kwa mahali pale. Hata kwa sababu ya watoto wako, si kwa sababu wengine wamekosa watoto ni wabaya, ni kwa sababu ya Mungu kwa mahali pale. Kiburi imefanya watu wakapoteza vitu vya maana kwa maisha. Kiburi imefanya watu wakapoteza neema katika maisha. Unapata mwimbaji anaimba vizuri, lakini sasa watu wanamsifu, umeimba vizuri, unajua kuimba, ninatamani niimbe kama wewe. Na makampuni zinamchukua zinamwambia tunataka sasa uadvertise kitu fulani.
Yes.
Badala aeke Yesu ndani, anajua sasa ni mimi nimeimba ile wimbo. Anatoa jina la Yesu, anaweka jina la kampuni.
Ataondolewa.
Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama mmewahi ile wimbo umenifanya ning'are Yesu. Wakati aliitwa kuja sasa uadvertise kampuni, alitoa jina la Yesu akaweka jina la nani? La kampuni. Umenifanya ning'are Lighters. Bwana Yesu asifiwe.
Funga Bwana, usitishie watu na kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Tambulisha Mungu ya kwamba sio mimi, lakini ninajua kuna Mungu mahali. Siku hizi wachungaji wanasema tuko na solution ya shida zako.
Ndio huyo.
Bwana Yesu asifiwe. Tuko na solution ya shida zako. Ni shida gani uko na? Hauna ndoa, kuja kuja kuja, mimi niko na solution ya hiyo ndoa. Hauna kazi, niko na solution ya hiyo kazi. Hakuna yeyote ambaye ako na solution ya maisha ya mtu kama si Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tumtambulishe Mungu katika maisha yetu. Unajua Danieli tayari mfalme alijua ni mtu mwenye hekima. Tayari alijua mtu huyu ndani mwake ako na roho tofauti, kwa sababu alitambulisha Mungu mahali pale pa mfalme. Lakini wakati mfalme anamwita anasema mimi siwezi. Mfalme anamwambia sikiliza Danieli, nimeambiwa ya kwamba wewe uko na uwezo
Asante. Ndio huyu.
wa kusema ndoto yangu, uko na uwezo wa kunipatia maana ya ndoto hii. Lakini Danieli anarudi nyuma kwanza, kwa sababu hataki kugusa utukufu wa Mungu. Sijui kama tunaelewana. Anasonga nyuma ndiposa Mungu achukue utukufu. Na Mungu anasema ya kwamba na wale ambao wananyenyekea, wale ambao moyo wao umevunjika, Mungu mwenyewe huwa anawainua. Bwana Yesu asifiwe. Mimi siwezi, lakini ninamjua kuna Mungu mahali. Sijui kama huwa tunatambulisha Mungu kwa maisha yetu. Sijui kama huwa tunatambulisha Mungu ya kwamba useme si mimi kweli, ni Mungu tu ameniwezesha, ni Mungu tu amenifikisha hapa.
Kuna mtu anataka kuhudumia.
Nimeona wengi ambao wameinuliwa na Mungu, lakini kwa sababu ya kiburi, kwa sababu ya kusahau mahali ambapo Mungu amewatoa, wamekuja wameachana na Mungu. Wameanza sasa kuona kumbe ni sisi kwa nguvu zetu.
Akona nini?
Haikukuwa Mungu tena, ilikuwa ni kwa nguvu zetu. Lakini siku ya leo nimekuja niwafundishe kwamba unapotambulisha Mungu kwa kila kitu, unapotambulisha Mungu katika maisha yako, utaishi na maisha yako haitaisha hivi hivi. Watu watakuwa wanaishi wakikumbuka kulikuwa na mtumishi fulani anaitwa Catherine. Sijawahi muona akiwa hata na kiburi hata siku moja. Nimekuwa nikimuona akiwa mnyenyekevu. Hata Mungu anapomuinua hajawahi inuka na kusema ni yeye. Kila wakati anasema ni Mungu. Lakini wakati ambapo kiburi inapanda juu, hata kama Mungu alipanga ya kwamba atakuinua na kuweke mahali, maisha yako itaishia tu hapa na utasahaulika. Bwana Yesu asifiwe. Utasahaulika na hakuna mahali ambapo utaenda. Lakini katika ujumbe wa siku ya leo ni kwamba tutambulishe Mungu katika maisha yetu. Tutambulishe Mungu kwa vyote ambavyo tunatenda. Hata siku moja ukasifika ukaambiwa, hey, ndugu, ninaona ya kwamba mahali ambapo unaendelea, uko sawa. Mwambie kwamba ni Mungu. Tafadhali songa tu, kwa sababu Mungu ashiriki utukufu na mtu yeyote. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hashiriki utukufu na mtu yeyote. Toka tu nyuma na mwambie kwanza ni Mungu. Mungu apokee utukufu wake kisha uendelee mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Useme ya kwamba ni kwa sababu ya kazi, ninajua kufanya kazi vizuri. Mimi hata sichelewangi kazini. Ni bidii yangu imenifikisha hapa. Kama si bidii, singefika mahali ambapo nimefika. My friend, ni Mungu. Mungu asiporuhusu hauwezi ukafika mahali pale. Lakini tunapotambulisha Mungu katika maisha yetu, Mungu anazidi kutuinua. Haleluya. Mungu anazidi kutuinua na kutufikisha katika viwango ambavyo hatuwezi tukatarajia kufika. Bwana Yesu asifiwe. Tusiwahi tamani kushiriki utukufu na Mungu.
Nani atakuja?
Tusiwahi tamani kushiriki utukufu na Mungu. Kwa sababu kuna wale ambao Mungu anaamua anawaangamiza tu, anawamaliza. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama tunataka kwenda mbali, tunyenyekee.
Hiyo pesa
Mahali ambapo tunafanya kazi tunyenyekee. Wale ambao tunakaa na wao tunafanya nini? Kama unajua tu umekosea, unasema kweli hapa naye nimekosea, na unanyenyekea na kuomba msamaha na kusonga mbele. Bwana Yesu asifiwe.
Lakini ukiinua kiburi ya kwamba sasa utaniambia nini? Bwana Yesu asifiwe. Utaniambia nini? Na usisahau mtu mwenye unaongelesha hivyo ndio anakupatia. Hapo ndo unapata chakula chako, unapata rent, unapata kila kitu. Huyo mtu ni wa maana kwako. Kwani ukionyesha bosi wako kiburi, na kuna watu huku nje wanatafuta kazi. Si wewe peke yako ulikuwa unatafuta kazi. Kumaanisha si eti unamsaidia kufanya kazi, unajisaidia kwa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Unajisaidia wewe mwenyewe. Unapofanya pale kazi, hata ukikopa pesa ya mtu unajua nitapata pesa fulani na nitalipa, si anakusaidia. Lakini ukimuonyesha kiburi, unafanya kazi vibaya, unaonyesha kiburi kwake na kufute kazi. Hapo ndio sasa ukingojea shida ikiwa mingi ndio unaanza kusema kweli ile kazi ilikuwa inanisaidia. Wacha tusigundue kama imechelewa. Bwana Yesu asifiwe. Tusigundue kama imechelewa. Hata tunapoabudu, tunapokuja katika ibada, si ati tunamfanyia Mungu, si ati tunafanya kwa sababu Mungu anahitaji sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunafanya kwa sababu yetu. Mungu amekuwa mwaminifu. Haleluya. Tunamtambulisha Mungu kila wakati. Tunamtambulisha Mungu mahali popote ambapo tupo. Haleluya. Sitaki niendelee sana. Ningependa tusimame kwa miguu yetu, kwa sababu tumeambiwa tuko na harambee. Bwana Yesu asifiwe. So pia tunaangalia pia masaa. Tunataka tuombe.
Amen. Amen. Tunataka kuomba sasa hivi. Wote tuko tayari kwa ajili ya Yesu.
Amen. Naona sister yangu ameinua mkono.
Pesa ya pete, lakini tukaambiwa ya kwamba pesa itakuwa imebebwa na pete. Kwa hiyo pesa yoyote imeshikwa na pete.
Amen.
Wote muombe Mungu ambariki.
Tunataka kila mtu tu aombe ya kwamba Mungu, najua kwamba Mungu anatuinua sisi wote, anatuweka katika viwango vingine. Na sisi sema sisi ni wazuri na kiburi. Kiburi huwa inakuja na kila mtu ako na kiburi yake. Lakini tunataka tuambie Mungu atusaidie moyo wetu ukawe moyo wa kunyenyekea. Atuumbie moyo.